Ucha Mungu. Kwa hiyo kuokoka na moto wa jahannama, moja katika sababu zake ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, ifahamike ya kwamba saumu ni ibada kubwa, na kipi kitakutambulisha na kukufahamisha kuwa ndiyo ibada kubwa zaidi? Ni ibada kubwa kupitia maneno yake Mwenyezi Mungu aliyoyasema katika hadithi al-Qudsi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima rawahu an rabbi, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi mtume aliyoipokea kutoka kwake Rabbul Izzati wal Jalal, kullu amali ibni adama lahu, kila kitendo cha binadamu ni chake yeye. Swala ambazo unazisali ni zako, ndoa ambayo unayo ni yako mwenyewe, sadaka ni zako, hata kisomo cha Qur'ani unachokisoma ni chako mwenyewe, wema wako uliotenda ni wako, isipokuwa saumu. Saumu ni yake Mwenyezi Mungu, utasaumu wewe, lakini Mungu amesema ni yangu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema fa innahu li, hiyo saumu ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndo najua jinsi nitakavyoilipa. Waislamu wanachuoni wakawa wamejitahidi kutazama ya maneno na kuyafanyia research, kutazama kwa nini Mwenyezi Mungu hakuchagua sala, na ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu ataanza kuwahesabia watu siku ya mwisho, waliswali au hawakuswali. Ukiwa kama hukuswali, basi hautopata na mambo mengine hayatopata kuhesabiwa, kwa sababu swala ndio ilikufanyia wewe kuwa Muislamu. Kama hautoswali wewe sio Muislamu, na kama hautoswali wewe sio ndugu yetu. Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake, fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din, wakitubia kisha wakawa wamesimamisha swala na wakatoa zaka, hao ndio ndugu zenu katika dini. Kwa ndugu zangu, wanachuoni hawakawa wameitazama swala. Kwa nini Mwenyezi Mungu hakusema swala? Kwa nini Mwenyezi Mungu hakusema jihadi? Na hali jihadi ni kwenda kutoa nafsi, kupigana ili damu yako imwagike kwa sababu dini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itande ulimwenguni. Kwa nini hakusema hivyo? Kwa nini Mwenyezi Mungu hakusema zaka? Kwa nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu hakuchukua ibada zingine ambazo katika ndoto zetu au fikra zetu tunaziona kuwa ni bora zaidi? Kwa nini Mwenyezi Mungu hakufanya hivyo? Wanachuoni wakasema saumu ni moja katika nguzo za Kiislamu nne kubwa kubwa. Nguzo za Kiislamu ni tano, lakini moja ya kwanza kabisa ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah. Hii ni ya kauli. Zinazobaki nne zote ni nguzo ambazo utazitendea kazi wewe kama wewe, sio za kutamka. Lazima uzifanyie kazi, lazima uzifanyie kazi. Madama nguzo za Kiislamu zote ni tano, moja ni ya kauli tu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Hii ni ya kauli, hawakuitazama, wakatazama nne. Na nyote mna imani moja ya kwamba nguzo za Kiislamu ni tano, na mtu yoyote ambaye atakufa hakukubaliana na moja katika hizo, basi amekufa kafiri. Amekuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaingia msikiti wake mtukufu. Mwenyezi Mungu akujalieni mwende mkafanye hija na muone msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zipo alama nyingi zinaonesha utume wake Rasulullah. Araftu biha rasma rasuli wa suhbahu wa qabran bihi warahu fi turbi mulhidu. Kuna alama za utume kule zinaonesha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaburi lake alipolazwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, aliingia mtu kwenye huyo msikiti ambao ni msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoingia hakuwa anamjua Mtume. Haikuwa kama leo watu tunajitangaza, haikuwa kama leo watu tunajiinua, haikuwa kama leo kila mtu anataka aonekane kwenye TV na radio, badala ya kuja msikitini tulinganie dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wamegoma, na ndiyo maana dawa imekosa baraka katika nchi yetu. Njooni msikitini, kila msomi aliyosoma, kila shekhe ambaye yuko Burundi alikwenda kusoma, ana amana katika shingo lake, lazima aje msikitini kutoa darsa. Ona jinsi hali ilivyo katika nchi yetu.
Wasomi ndio wanaonekana kuwa si wasomi, kwa sababu wasomi abtalu daurahum, walisitisha role yao ya kuja kuwafunza Waislamu misikitini. Waislamu, huyu jamaa anaingia msikitini, hamjui Mtume Muhammad. Akauliza, ayyukum Muhammadu, Muhammad naye ni nani hapa? Niko namtafuta. Alivyouliza akawaambiwa, dhalika al-abyadu al-muttaki, watizama tu mtu aliyechegama na ni mweupe zaidi ya wengine. Alivyotizama akaona kweli kuna kibambazi, kuna mtu amechegama. Akaona ni kweli, maana uso wake ni uso ambao ni tofauti na wengine. Mungu alimuumba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwezesha kupata uzuri wa uso na roho. Ukipata bahati mbaya ukapata uzuri wa uso duna alqalbi, kisha roho ikawa mbaya, na kuhakikishia utakufa vibaya. Jamalul wajhi ma qubhi nufusi kaqindilin ala qabri almajusi, uzuri wa uso na ubaya wa roho ni kama mtu mwenye kuabudu moto. Siku anapokufa wanamwekea mshumaa, buji katika kaburi lake, na ilhali ndani ya kaburi lake kuna jiza. Waislamu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallama uso wake wenyewe unautambulisha utume wake. Kuna mtu alikwenda wakati mtume anafika Madina, mtu mzima kongwe kabisa, balagha min alkibaritia, utu uzima umeshamnyemelea. Alimwambia, mwanangu, mimi ni Myahudi, nataka kwenda kwa huyo Muhammadi, nataka nende kumuona, nitamuuliza maswali. Katika lugha ya mjini mjini, yani alisema nitampiga maswali, akiyajibu ni mtume, na kama hakuyajibu anatafuta usawa wa mboga, anatafuta maisha. Akenda, maana alikuwa hana nguvu, akamwambia, mwanangu, khudhni ilaihi, nichukue. Kijana wake akamchukua akamleta msikitini, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jina misikiti yote ni ya Mungu, lakini inapewa majina ya watu ili ije kutofautiana na mingine na kutambulika tofauti na mingine. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuko msikitini anatoa darsa. Hii ndiyo nafasi ya shekhe. Shekhe akosekanagi msikitini. Tuachane na mipango ya kutuma masauti na madarsa tunazituma kwenye mitandao. Njoo msikitini, njoo wakuone, wanakuhitaji Waislamu. Uso wako tu inatosha kuwa risala kwao. Lakini watu wamegoma. Mashekhe Burundi zaidi ya 100 na zaidi ya 100 tumekwenda kusoma. Madina inajaza, inaleta. Na kinachoumiza zaidi, wakati tunasoma Madina tulikuwa tukipewa ruzuku na masomo. Ukienda kusoma Saudia, sio tu Saudia na nchi nyingi za Kiarabu, kuna ruzuku unapata, tena ruzuku kubwa, walillahi alhamdu, dola 220 ukila au kijibana bana na nini, utabaki na 150, utajenga humo, utanunua kiwanja chako. Vyote hivi tulikula vya nchi ya Saudia ili tuje kulingania dini. Lakini leo mashehe wamegoma kabisa, nchi inaharibika, nchi watu wanaozungumza katika mimbar, ukisikia kitu anachokizungumza mwenyewe unasema kwa kweli hata akili haikubali, kwa sababu mashekhe atalu dawrahum, walisitisha role yao. Wako kweli baadhi ya wengine wanatoa, lakini wachache mno. Na haiwezekani kwa nchi ambayo imebeba mashekhe zaidi ya 100, 150 wanakosekana misikitini. Waislamu tujitahidi kweli kweli, tuwaombee mashehe zetu warudi katika nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, huyu mzee alivyomwambia kijana wake, nataka unipeleke kwa Muhammadi nimuone, alafu nimpige maswali, akiyajibu ni mtume, kama hakuyajibu anatafuta maisha. Ndugu zangu, kamchukue kadhi. Ndugu zangu Waislamu, kitu ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa akikifanya kwa huyo wakati, alikuwa anatoa darsa. Mzee akaja anaingizwa na kijana wake msikitini. Mzee akasimama, hakukaa, akasimama akamtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipomtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Akakaa, thumma rakaza fihi, akakaa na mtazama. Mwisho akamwambia kijana wake, nichukue unirudishe nyumbani. Kijana akamchukua mzee wake anamrudisha nyumbani. Wahum fi tariqi, wako njiani. Kijana akamwambia mzee, ulisema kuwa utampiga maswali ya nguvu, akijibu ni mtume, kama hakujibu yuko anatafuta maisha, ni muongo. Sasa vipi hujamuuliza hata swali limoja? Mzee akamtazama akamwambia, kijana wangu, lamma raaituhu, wakati nilimtazama nikamuona, alimtu anna wajhahu laysa biwajhi kadhab, nilijua kama uso wake sio uso wa muongo, jinsi alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa muongo muongo, hasa katika kupindisha sheria na haki, wallahi na uso unabadilika. Mtasikia katika wasailul ilam na matv na maanini, utasikia mtu anazungumza mpaka kuna wengine wameshaanza kutetea ukabila. Katika dini yetu kuna ukabila sisi. Abil islami la abala siwahu wa in iftakharu biqaisin au tamimi. Uislamu ndo lengo letu kubwa, hakuna lingine. Hata kama tutatofautiana, watu watajifakharisha kwa ukabila na mengine na mengine, lakini lengo kuu ni Uislamu. Waislamu, jamaa alikuja kwa Mtume akauliza Mtume ni nani? Mtume akawa amechegama kwenye ukuta. Mwisho kabisa akawa amemsogelea Mtume, alimwambia haya maneno: ya ibn Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib, ambaye ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemnasibisha kwa babu yake, kwa sababu babu anachukua nafasi ya baba katika sheria. Akamwambia ya ibn Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni uridu an as'alaka mas'alatan fala tajid fi nafsika alayya haraj. Hayo maneno yanapatikana karatasi ya 32 kitabu wa Suhbatu wa Sahaba. Hizi masiku tunapenda watu wao wanasema, wanatoa reference, maana waongo wamekuwa wengi katika nchi yetu. Toa reference, umevipata wapi? Usije ukavipata kwa watu wa bid'a na watu waongo, tutashindwa kuelewana. Tutashindwa kuelewana. Hivi sasa katika ulimwengu kuna watu wanataka tu wanachekesha watu, wafurahishe watu, havikutoka kwa Mungu. Hili ni tatizo. Mpaka kuna watu walishamgusi Mungu kabisa. Mimi nimemsikia mtu anasema Mungu akaja anavaa kaptula. Ya Allah. Kweli kabisa. Kitu cha ajabu kweli kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, akamwambia ya ibn Abdul Muttalib, ewe mtoto wa Abdul Muttalib. Naona kadhi yameingia na hapa ningependa sasa tafadhali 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 tafadhali. Barakallahu fikum. Kwa ndugu zangu Waislamu, akamwambia ya ibn Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib, inni uridu an as'alaka mas'alatan fala tajidu fi nafsika alayya haraj, ninataka nikuulize maswali, usikasiriki, usije ukanichukulia vibaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatabasamu akamwambia, salni ma badalaka, niulize kile ambacho unakiona kinakufaa, yote niulize ambayo unayataka. Akamtazama akamwambia, anshuduka billah, kwa jina la Allah na kuomba unaambie, Allah ba'athaka bihadhihi risala, Mungu ndo alikutumaga na huyu ujumbe, yani Mungu ndo alikufanya kuwa mtume kweli au ni vitu umejiandalia? Mtume akamwambia, ei wallah, ni kweli, na kuwa pia ni kweli mimi nimetumwa na Allah. Akamwambia, anshuduka billah, na kuomba kwa jina la Allah unaambie ukweli. Allah amaraka an nusalli hadhihi salawati al-khams fi al-yawmi wal-layla, Mungu amekuamrisha tuswali hizi swala usiku na mchana, sala tano usiku na mchana. Akamwambia wallah, ni kweli. Akamwambia anshuruka billah, na kuomba kwa jina la Allah, yeye ndio amekuamrisha nasuma hadha shahr, tusaumu huyu mwezi ambao ndio tunausaumu. Akamwambia Allah, ndio tuache chakula chetu. Akamwambia ndio. Anshuduka billah, na kuomba kwa jina la Allah unaambie Allah ndo alikuamrishaga ututoe hapa utupeleke Maka.
Kufanya hija, pesa, tuache familia zetu. Akamwambia wallah, akamwambia shuduka billah, kwa jina la Allah na kuomba unaambie. Yeye ndio alikwambiaga tuwe tunatoa zaka pesa zetu. Akamwambia yeye wallah, yeye ndio aliniambia. Akamwambia sikiliza sasa nikwambie Muhammad, mimi naondoka, ana rasuluka, mimi ndo nitakuwa mtume wako na kwenda kuambia venye umeniambia, sizidishi sipunguzi kwa yenye umeniambia. Akatoka akaenda, akawa ameondoka. Alipofika mlangoni, mlango wa msikiti, akamtazama Mtume Muhammad akamwambia, sasa mimi nimekujua, wewe umenijua? Akamwambia hapana, mimi umenipiga maswali yangu yamenitosha, nikakuona unaondoka. Sasa kwa nini hukuniuliza mimi ni nani? Akamwambia hapakuwa haja ya kukuuliza wewe ni nani. Akamwambia acha nikwambie jina langu, mimi naitwa Thalaba ibn Damdam al-Ghifari, ndo jina langu. Ndiyo sahaba alipokeaga, alimuonaga Mtume mara moja na akapokea hadithi moja hiyo hiyo ambayo tumetoka kuizungumza, ambayo hadithi imoemo ndani ya imoemo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa ndugu zangu Waislamu, wanachuoni walivyotazama haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi, kullu amali ibn adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi, ibada zote na vitendo vyote vya binadamu ni vyake yeye, isipokuwa saumu ni yangu mimi na najua jinsi nitakavyoilipa. Hivi nani ana saumu hapa? Sote tuna saumu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hii ni yangu, yeye ndo anaifunga, lakini ni yangu. Tizameni ubora. Wanachuoni wakasema ngojeni sasa tutazame tu mizani, tutazame haya maneno Mwenyezi Mungu mpaka achague saumu tu, na kuna swala, kuna jihadi, kuna sadaka, kuna zaka, kuna hija. Kwa nini hakuchagua kingine? Wakawa wamesema ya kwamba ama swala, kuhusu swala watu walishaifanyia ushirikina, imma tawan au karhan au jahlan. Watu walishafanyia ushirikina swala, imma kwa ujinga au kwa wao kutaka, wao wenyewe walitaka wafanye ushirikina au walilazimishwa na kiongozi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema katika kitabu chake, kuna mfalme alikuwa mkoa wa Tastur kule Yemen, aliwahi kuwalazimisha watu wake wao wanamsujudia na kumswalia kila siku. Pakatokea kijana mmoja akakataa. Haki haiwagi na wengi Waislamu. Haki unaweza kuwa mmoja na ukaiongoza haki. Pakatokea kijana mmoja akasema hii ibada ni ya Allah peke yake. Mfalme akasema ukiniambia hivyo nitakuonesha. Akasema na mimi nasema siwezi nikamwabudu mwingine zaidi ya Allah. Walikwenda hivyo, mfalme anampa vitisho na nini, mpaka ikafikia mfalme huyu kijana aanze kupata wafuasi na akapata wengi, wakaanza kuelewa, kwa sababu haki ni haki. Ni kweli inachelewa kufika, lakini ni haki. Mnafahamu, nilishatoa mifano mingi sana ya kuhusikana na haki, mingi mno, kwa upande wa dini na hata kwa wanadunia yao ambao ni baadhi ya watu ambao wanaiona dunia ndo kila kitu na ndo mwisho wao, kama makafiri. Waislamu, kijana alisimama na wafuasi watu wakamfuata. Mfalme wa kule Yemen Tastur akaamrisha wachome moto, na Mungu akasema katika kitabu chake, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, ay harraqu, wale ambao waliwachoma waumini wa kike na wa kiume wana adhabu kubwa. Kwa sababu mfalme ndo alitoa hiyo amri. Kwa nini alitoa hiyo amri? Walikataa kumsalia, lakini waliokuwa waoga waoga wote walikwenda wakamsalia. Basi yuko pale mbele, wanatoa, wanaswali, wanafanya hivyo, kama wamemaliza wanaondoka zao. Lakini kuna waliogoma. Kwa hiyo hata swala kuna watu walishaifanyia ushirikina. Ndio maana Mwenyezi Mungu hakuichukua hiyo, akasema amma zaka fal aslu fihi akhdhu al amwal, ama zaka asili yake ni kuchukua pesa. Wangapi walishaamrishwa kuleta pesa kwa nguvu? Fawaqa ma yushabihu zakatan wa kana fa'iluha la yu'addu muslima, likajitokeza jambo linafanana na zaka, japokuwa mwenye anafanya hivyo au mwenye kulazimisha kufanya kutendewa hivyo hahesabiwi kuwa ni Muislamu. Kuna rais mmoja anaitwa Bokassa, Jana mnaweza kuwa mfahamu. Alikuwa anawaamrisha watu wake kuwa wanaleta pesa kila kwa mwaka, ili uishi hapo utaleta pesa. Alikufa vibaya, alikufa vibaya. Unaleta pesa na unanunua kitenge cha mke wako ambaye Bokassa amechorwa pale katika kile kitenge. Walikufa vibaya. Kumbe hata zaka kuna kitu kilifanana kama zaka na chenyewe kikawa kama ushirikina. Mwenyezi Mungu akasema hapana. Ama alhajju fal aslu fihi tawaf, ama hija asili yake ni tawaf. Hija asili yake ni nini? Ni tawaf. Kwa sababu ukifika tu Maka, kitu cha kwanza utaanza muulizeni kadhi na ndugu yangu Saud dokta. Ukifika Maka cha kwanza unaanzia ni kufanya tawafu, ndio cha kwanza. Unaanza kuitukuza nyumba ya Mwenyezi Mungu hisia wa maanawia, kwa kuhisi na kwa kimaana. Hivyo pakapatikana duniani watu wanafanya tawafu kwenye makaburi haula urushihi. Wakati nilikuwa niko Egypte, katika kuna msikiti huko karibu na Mashekhatul Azhar, mashehe wa Azhar hapa, subhanallah, mashekhe wa Azhar huko msikiti mkubwa kweli kweli, kuna makaburi na watu wanazungurukana, kuna makaburi na watu wanafanya tawafu. Ona sasa shekhe, mmenielewa jamani? Kwa hiyo hata hija pakapatikana kitu kinafanana na ushirikina, lakini lam yaqa wala yaqa anna ahadan amara an-nasa an yabuduhu siyama li'annahu dhalika yukallifuhu ma la yutiq. Haijawahi kupatikana wala haitapatikana kuwa kuna mtu alishaga waamrisha watu wamwabudu kwa kusaumu. Anawezekana tuchukue rais wa nchi zile kubwa kubwa, wa Russia, wa Amerika, aseme mwe wote mnalazimika kuniswaumia mimi. Binawezekana? Kwa sababu vitamkosi nguvu ambayo hana. Sasa kila mtu mwenye yuko chumbani atamjua aje kama yuko anakula, mwenye yuko barabarani, mwenye yuko sijui kazini, mwenye yuko. Inawezekana jamani? Haiwezekani. Kwa hiyo haijawahi kupatikana wala haitopatikanaga. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu aliichagua saumu ikawa ni ibada ambayo mwe mnaifanya inakuwa ni yake. Alificha ubora wake kwa ukubwa wa ubora. Ndugu zangu, hivyo ndivyo ilivyo. Tusaumu, tusaumu. Watukufu waumini, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna fadhila nyingi sana, na Mtume akahimiza tafuteni hizo fadhila, tafuteni hizo fadhila. Aliwaambia Waislamu wote dunia nzima, al-umratu fi ramadhana ta'dilu hajjatan ma'i, umra katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama kufanya hija na mimi Muhammad. Nendeni mkafanye umra. Ma hii dunia ma hiya illa zahratun haila wa ni'matun zaila wala budda min mulaqatillah. Dunia hii ni neema ambayo itaondoka, na ni kitu ambacho kina mahdudia, kina wakati muayyana, wakati maalum, kitakuwa kimekwisha na kitasimama kwa watu. Na sote baada ya miaka 50 tutakuwa wengi wetu, nasema tutakuwa tumeshakuwa hupo, itakuwa imeshasimama, tuko tunahojiwa. Walhasifu alaqil, Muislamu mwenye akili huwaga anaiandaa akhira yake kabla ya kufika huko. Na jana nilisema na nilipata kusema, paka anayejali kesho yake hawezi akala panya mwenye mimba. Haya niliyasema na narudi tena kusema hivyo, kwa sababu ukijali kesho yako wewe unaiandaa kesho yako siku ya leo. Alisema mdogo wetu hapa Masudi, kuna mama amefariki mdogo, hakuwa na umri, mlimuona katika mitandao. Sababu wewe ukiweka kiakili unasema vipi, lakini Allah alipanga iwe ni sababu, jino tu. Na wanaozungumza wanasema kuwa hawakulitoa wakati tu alimuona daktari anaandaa vile vifaa, presha ikapanda na akaondoka. Hivyo ndivyo ilivyo. Nimenukulu wanaqilu, mtu mwenye kunukulu halaumiwi. Nimesikia hivyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, nini tunafanya katika hii dunia?
Tuandae akhira yetu, bado tuko katika dunia yetu kwa kusoma. Ndugu zangu, ningependa kuwafahamisha, sijui nimemaliza muda wangu au la, ili tuache 5 dakika. Ningependa kuwafahamisha ya kwamba Mwenyezi Mungu alifaradhisha saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye sura moja, wala haikujilipiti tena. Mmenielewa? Sura ziko 114. Ni sura moja tu ndo Mwenyezi Mungu alifaradhisha saumu. Mmenielewa? Na ni karatasi moja ndo alifaradhisha saumu. Wakati alimaliza haya maneno Mwenyezi Mungu alisema kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, akazungumza hukumu zote, akasema mtapata ucha Mungu, akajua tutauliza tutaumu lini, akamwambia mwezi shahru Ramadhan. Alivyomaliza habari za saumu, unajua alifanyaje? Aliwaambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi nilotoa hiyo amri. Umeelewa vizuri hapo? Wakikuuliza kuhusu mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi ya mwenye kumuomba, ya mwenye kuniomba pindi anaponiomba. Kwa Mwenyezi Mungu wakati anazungumzia habari za saumu, khatama tilka alayati alghurar, alihitimisha zile aya akisema wakikuuliza kuhusu maombi, wakikuuliza kuhusu mimi, mimi niko karibu. Tena wakati alisema mimi niko karibu, akumwambia waambie mimi niko karibu, na alimweka pembeni akajibu mwenyewe, ili usizani kuwa anahitaji hata mediateur. Si ndio jinsi wanasema kaka kwenye Kifaransa ni mediateur katikati, mtu mwenye atakuwa katikati. Kwa hiyo hahitaji hivyo. Sasa unakosea wapi? Mimi sijui watu wanakwama wapi. Unakuja kwa shekhe, shekhe niombee. Ya akhi, unakuja kwa mwalimu, ni mwalimu niombee. Haya yote unajisumbua bure. Mwite Allah subhanahu wa ta'ala, anakuitika na yuko tayari kwa muda wowote, na yuko tayari kwa muda wowote. Waislamu, hizi zimebaki tatu au mbili, acha nimalize na mifano mingi aliyokuwa akitoa Mtume. Kuna dua ambayo ilipatikana jana, niliwaambia wanawake, ilipatikana katika kitabu Bidaya wa Nihaya na katika Dura Rusania pia ipo hii dua. Mtume alifurahishwa nayo akasema, kana Nabiyullahi Daud, Mtume Daud alikuwa akiomba. Mmenisikia vizuri? Nisikilizeni. Nimetoa reference, tusilaumiane huko, wasije wakasema mengine, maana hata watu wa bid'a wanakaa hivi sasa macho ya wamebanwa kwenye koo. Mimi sijui matatizo gani, kamba inafika wanabaki wanatazama mengine. Sasa katika Bidaya wa Nihaya ya Abul Fida na katika Dura Rusania pia hiyo dua inapatikana, na mkigoga mtapata. Mtu kama akiingia kwenye atapata, hakuna shida. Huyu wakati kuwadanganya watu ni vigumu, nawaambia. Wa kana ulama, baadhi ulama wakagusi wakasema hapana, mbona njia haifiki? Na wengine wakasema hapana, inafika, kwa sababu hadithi inaweza kuwa dhaifu katika tariq na ikawa sahih katika tariq. Anasema Mtume Daudi alikuwa akiomba hii dua, Allahumma ya man tarzuqu naaba fi ushihi farzuqna, Mwenyezi Mungu wewe unaruzuku naabu. Naabu ni mtoto wa kunguru. Kunguru ni kibombobombo. Kunguru ni kibombobombo kwa lugha ya Burundi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wewe unayemruzuku naabu fi ushihi, katika chicha lake, na kuomba uniruzuku. Waislamu, wanachuoni wakawa wametizama Mtume mpaka aseme haya maneno, palikuwa nini? Pana siri gani? Waislamu watukufu, kibombobombo au kunguru ni tair, ni ndege ambao wana maajabu. Wanapotaga, ikifikia siku watoto wanapotoka, wanatotoa wale watoto, wanatoka katika yale mayai, wanatoka ni weupe. Na hapa napenda kuambia watu, muwe mnatazama, mtaona wenyewe na hapo, mtaona ni weupe kabisa, ni wanatoka ni weupe. Wale wazazi wake wawili, zile ndege mbili ambazo zilifanya kile kitendo cha kuleta yale mayai, yumkiranihima, Wanakataa, wanawakana wale watoto hao sio wetu. Kwa sababu ilivyo. Sasa fikiria mpaka mtume afikie kuomba hiyo dua. Mnaona hiyo ni ijazi ya kawaida. E Mwenyezi Mungu unayemruzuku na abu kwenye chicha lake, yani yule mtoto wa kunguru kwenye chicha lake, farzuku ni ruzuku. Kwa ombeni dua. Maana Mungu wakati anafaradhisha saumu alisema, wakikuuliza kuhusu mimi, fa inni qarib, niko karibu, ombeni dua. Aisha wakati wa tarehe 20 alimwambia mume wake, araaita in alimtu annaha hiya lailatul qadri madha aqulu fiha, mimi nikijua kama Lailatul Qadri iko katika hizi siku nifanyeje? Akamwambia wewe unaomba hii dua, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mwenyezi Mungu wewe ndio mwenye kusamehe, unapenda mwenye kukuomba msamaha nisamehe. Hivyo ndivyo ilivyo. Muombeni Mungu wenyewe, acheni kutumia watu katikati. Watu wanakwenda wanawatuma vitu sijui nini, ha? Wanaharibu maisha ya watu. Ukikaa tu unangoja watu waje eti wasomee, wewe ulivituaga wapi? Mimi sijui. Huyu ndio alisoma aqida, ndio fakulty yake, yuko hapa, muulizeni. Mimi sikusomaga, nisoma droit, lakini muulizeni huyu awaambie walivituaga wapi, na ndio kadhi yetu. Wanakaa tu wanasubiria. Hata juzi kuna kabla ya miaka mitatu, Sayyid Qadhi, malesh ala litala, kuna binti mmoja alipewa mimba, ujauzito kwa ujinga. Ujinga kweli kweli. Kapewa ujauzito. Kenda kule kwetu Kinama za Bukirasazi, huko ndo nilizaliwa mimi. Kenda anatafuta kwa sababu alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake ni wa kawaida na yeye alijiona kuwa anamzidi uzuri huyo binti. Namkumbuka alikuwa na kodi kodi matiai, anakwenda huku na yani binti amekaza kweli kweli, ana kodi TI na rangi yake ndio ile ambayo mwe mnaitaka. Alifanya hivyo. Mwenzake anatembea na mwenzake wa kawaida, ana rangi kama hii yangu mnaiona, hawaitaki. Kwa hiyo binti wamekaa hivyo na rafiki yake. Kanuni ya mwanamume akitaka kuoa anatafutaga watulivu, mwenye kurukaruka mwarukeni tu. Kwa hiyo akatokea mtu Marekani akaja akamchukua ule, mimi nataka mwanamke aliyotulia. Ndio kisi tulivyo, si wanaume. Nataka mwanamke aliyotulia. Wakamwambia binti fulani, akaenda, unataka kuolewa? Ndio, mimi nakuoa. Akamuoa. Na pia alikuwa hajui kama katoka huko Marekani. Kachukua ndoa, mke wake amefanya miezi kadhaa, ameondoka amekwenda. Ule mwingine akasema hapana, kuna mkono wa mtu tu. Sasa tufanyeje? Natafuta mtaalamu wanaoitaga walimu. Tafuta, ukamwambia yuko kule Kinama. Nasema Kinama ni kwetu. Nenda kule. Wakamteremsha, wanamteremsha kule, wakamfikia mzee mmoja. Mzee akamtizama ule binti, ng'ombe haizeki maini. Akamwona binti amekaza. Kitu alichokifanya akamwambia unataka nini? Akasema mimi nataka mume kutoka nchi fulani. Alizitaja Kanada, Marekani, Uingereza, zile nchi kubwa kubwa. Akataja, akamwambia hilo mimi nalifanya, unataka wa wiki, wa mwaka, yani muda unamtaka kwa wiki au kwa mwaka, unasemaje? Akamwambia mimi sitaki hata leo leo. Akamwambia kadiri inavyokuwa muda unavyokuwa mfupi ndo pesa inaongezeka. Akamwambia mimi sina tatizo ya pesa. Maskini ya Mungu, binti aliuza vyake akampa ule mzee pesa, eti anataka mume wa wiki moja. Mume wa wiki moja. Mzee akamwambia tayari hapa naona dawa ndo hii. Akachukua yai akamwambia nenda soko ya Kinama. Soko yetu ile ina mambo mengi kweli kweli. Kuna kuuza panya, bata na nini. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ipo. Hii leta yai la kanga. Mnalisikia yai la kanga? Leta, tafuta wewe mwenyewe ukaleta. Alitembea mpaka akalikuta, akalipata. Yai likavunjwa pale, akalikoroga. Mnajua alimwambia nini? Chukua hili yai, haya maji uyapake, samahani sijui lugha ambayo, paka sehemu za siri za mwanamume, afike anakuwekea huko katika sehemu zako za siri. Ona watu jinsi walivyokuwa ni wajinga kweli kweli. Binti anataka mume wiki moja, mzee amezeeka, mzee kumbe ana lake moyoni.
Binti akasema, mzee, sasa mimi nitampata wapi? Na kweli huyo mwanamume atatoka wapi? From nowhere atatoka wapi huyo mwanaume ambaye atakukubalia ufanye hivyo? Yuko? Sijui kama nyie mnaweza. Mwanamume mzee, mwanamke, binti akasema mzee, hii ndo ya wiki, hakuna ingine. Binti anataka, mzee anamlazimisha. Sasa mimi sina, labda tukufanyie ya mwaka, ndo sio hii. Kisha muona akili zake, tukufanyie ya mwaka au nikufanyie hii ya wiki? Alafu mzee kwa yani mtu waongo kweli kweli, mzee akamwambia basi chukua pesa zako, mimi sina dawa nyingine zaidi ya hiyo. Akamwambia basi mzee, samahani. Sasa mzee, nakuomba basi, hauwezi ukanifanyia wewe. Mnasikia penye binti anakwenda, eh? Binti anakwenda huko huko, nisaidie mzee, unaona miko yangu hairuhusu, nisaidie mzee, miko hairuhusu, na nikikusaidia hapa lazima uongeze pesa. Ngapi? Milioni 4. Binti akaenda akafanya hivi akafanya hivi, akaleta tayari, mzee akapaka, akamfanyia uchafu. Sasa sikilizeni kilichokuja, mambo yanakwenda yanakwenda, wiki, mwezi miwili, hali ya hewa inaanza kubadilika, anaanza kuwachukia watu, wanamnukia, anaanza kuchukia chakula kinanuka. Nini shida? Mbona mimi sielewi? Kipimo ujauzito. Shida sio uzinifu, ni uzinifu, mjua hivyo, ni haramu, ni uchafu. Sasa shida uzinifu wa mtu kama huyo aliyoweka mimba ndio huyo. Ukitazama kwake mabati unaona kwa Mungu mbinguni. Wanamwambia nani alikupa mimba? Alikufa hajamtaja. Mnajua nilijua vipi? Alinikuta kule ofisini ananiambia shehe, aliyonipa mimba nikimkwambia lilia sana ule binti. Nikimkwambia hauwezi ukaamini. Yuko Bukirasasi. Nikakaa kwanza vizuri. Bukirasasi tena? Mbona ndiko nilikozaliwa? Ndo alinipa mimba. Sasa tizameni mambo ya kuweka wa mediateur. Mungu kisha sema ombeni dua, kisha mwa mnaweka wa mediateur katikati. Tutafanya hivi, naenda kwa mtu fulani na nini? Mtaleta yale ambayo yatamfanya mtu kupoteza fahamu. Asalamu alaykum.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.